Mtikisiko mkubwa ambao unaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba unaendelea kuibua mambo makubwa zaidi baada ya ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kutangaza kujiuzulu kuanzia mwezi Januari mwaka 2023. Update sasa hivi inamhusisha kiungo mshambuliaji wa Simba kutokea nchini Ghana, Augustine Okrah. Imeelezwa kwamba Augustine Okrah amewaambia wachezaji wenzake kuwa hataki kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba, bali anataka kurejea kwao nchini Ghana ili kuweza kutafuta timu nyingine ya kuweza kwenda kucheza nayo. Kwa mujibu wa ripoti ambayo inazungumzwa na alipoulizwa kwa nini amefikia maamuzi ya kuonyesha kwamba hana furaha ndani ya klabu ya Simba, Augustine Okrah amethibitisha kwamba anahitaji furaha zaidi. Maana yake ni kwamba furaha ambayo hakunayo ndani ya klabu ya Simba, kwanza inawezekana kutokana na mazingira ambayo amekuwa anakutana nayo katika siku za hivi karibuni. Ripoti zinaeleza ni miongoni mwa wachezaji ambao walikutana na panga la ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kwenye makato ya mshahara wake kutokana na baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanafanywa kambini na nje ya kiwanja. So kama unakumbuka ripoti ya mwanzoni ilikuwa inasema Barbara alikuwa anawakata wachezaji mishahara and staff kwa mujibu wa chapisho ambalo lilikuwa linazungumza taarifa za ndani zaidi kutoka klabu ya soka ya Simba. So ndicho ambacho unaweza ukakizungumza. Mwamba anasema hana furaha, na furaha mojawapo ya vitu ambavyo vinamchanganya ni kwamba haoni mazingira bora zaidi kwake kutokana na makubaliano ambayo wao walikuwa wamekubaliana, mchakato wa signing fees na hata zile bonus ambazo hadi hivi sasa still bado hajaipata, yani yeye pamoja na wachezaji wenzake. Kwa hiyo wanaona kama changamoto ya kukiukwa kwa matakwa na makubaliano ambayo yalikuwepo hapo mwanzoni ni kama yanamfanya kuikosa ile furaha. Augustine Okrah ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwenye top level ya vilabu kadhaa Afrika, ambavyo ukiangalia namna ambavyo vinaendeshwa na mazingira yao ni tofauti kabisa pengine na vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kwa hiyo tafsiri ya kutokuwa na furaha kwamba inawezekana eneo la kazi likawa halikupi faida kubwa sana wewe mchezaji. Lakini pia kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza Mwamba, tafsiri ya furaha nyingine ni kwamba inawezekana kwamba changamoto ya upatikanaji wa namba katika siku za hivi karibuni ama rotation ambayo imekuwepo inamnyima furaha zaidi, akiamini kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji wa daraja la juu zaidi ambao wanastahili kuweza kuanza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini kitendo cha mwalimu Juma Mgunda Pep Guardiola mnene kumwanzisha nje ni kama akimfurahishi hivi, ndio maana imeonekana yeye amekosa furaha. Kwa hiyo mchezaji akiwa na mkataba haimnyimi fursa ya kusema hana furaha ndani ya klabu ya Simba. Kusema kwamba hana furaha hakumzuia kuvunja mkataba. Tafsiri yake ni kwamba kama kuna utaratibu ambao wa makubaliano ulikuwepo, maana yake Augustine Okrah inaweza akafikia hatua ya kuvunja mkataba na Simba na akaondoka na kuelekea kunako timu ambayo yeye atakuwa anahitajia zaidi. Lakini update kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Benshemi United wa kule nchini Ghana aliniambia kwamba Augustine Okrah ameonekana kuvutia vilabu mbalimbali Afrika, na miongoni mwa timu ambazo amezivutia ni pamoja na klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, ambayo iliwahi kuangalia namna ya kuweza kuhitaji huduma yake kabla Simba hawajaenda kule nchini Ghana kuweza kumsajili. So kilichochelewesha ni kwamba wakati Al Hilal wanakwenda kumpambania Augustine Okrah ili kuweza kumsajili, walikuwa hawana nguvu kubwa ya fedha ambayo wamekuwa nayo msimu huu. Ndio maana walifikia hatua kuachana na wachezaji zaidi ya 12, then wakaingiza maingizo mapya ambayo yanaendana na uwekezaji mkubwa zaidi ambao tajiri ambaye anaimiliki pia klabu ya Pyramid ya pale nchini Misri ndiye ambaye alikwenda kuimiliki klabu ya Al Hilal Omdurman. Ndio maana fedha kwao just so tetesi, yani so issue katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Augustine Okrah hana furaha ndani ya Simba, na bahati mbaya watu wengi wamekuwa wanatukana. Tulianza kuzungumza hapa taarifa kuhusiana na Barbara Gonzalez, lakini tulianza kuzungumza kuhusiana na mtikisiko ambao ulikuwepo ndani ya Simba, and final yale ambayo tulikuwa tunayasema yametimia. Sasa watu wanasubiri kuona mwisho wa siku jambo likitimia, kama ambavyo Barbara amejiuzulu kufikia hatua, wengi ndio wanakuwa wanakuja kucomment na kuweza kutoa kongole kwenye taarifa ambazo tumekuwa tunazitoa. Kwa hiyo sio ubaya ama sio mbaya, maana unajua sisi tumeambiwa pia kutokuheshimu pia sehemu ya taarifa ambayo tunaleta na kuipima kutokana na mazingira ambavyo yanakuwepo zaidi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa? Drop comment yako hapo chini.